Lakini pia tutoe ujumbe ama tumuombe huyu waziri wetu wa vijana Joel Nanauka. Yeye ni katika mabingwa sana ambao tunawaona katika media wakiwa wanatoa masomo mbalimbali ambayo masomo ni potential sana ambayo ni goigoi, amani ambayo ni dhaifu, basi hii ni mbaya zaidi kuliko hata ya vita.
Amani ni muhimu sana.
Na vita ni miongoni mwa njia ambazo zinarudisha amani iliyo tulivu. Pindi ambapo itasongamana idadi ya maafa, basi tunasema kwamba yuqaddamu al-adna min al-mafasidi, yale maafa ambayo ni madogo ndiyo huwa yanatangulizwa katika eneo hilo. Lakini pia tunasema kwamba nyakati ambazo ni ngumu, basi huzalisha watu ambao ni wakakamavu katika mazingira hayo. Nyakati ambazo ni ngumu huzalisha watu wakakamavu, na watu wakakamavu wanazalisha uwepesi wa mambo na raha katika hali hizo. Mfano nikutolee mfano, Captain Ibrahimu Traore alipopindua ile serikali ambayo ilikuwa inafanya fyongo kwa wananchi wake pale Burkina Faso, makapteni wakakubaliana na wakamteua Ibrahimu Traore ya kwamba yeye ndio asimikwe ama apindue serikali ile. Angalia sasa hivi wananchi wanafurahi, kila mtu anakula bata la nchi yake. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba nyakati ngumu huzalisha watu wakakamavu, na watu wakakamavu huleta raha na uwepesi wa mambo. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Na uwepesi wa mambo unazalisha watu wadhaifu, na watu wadhaifu wanazalisha nyakati ngumu. Yaani panapotokea instability ya aina fulani, mapigano ya aina fulani ambao yako dhidi ya mtwana ama ya watwana na watwanwa, basi hapa maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, kuna kitu ambacho kiko wrong, aidha upande wa mtwana au upande wa watwana. Sasa mmoja katika hawa ataanzisha vurugu au ataanzisha machafuko ili pande zote ziwe sawa katika mazingira aina moja. Tuko vizuri mpaka hapo eh? Sasa tukiangalia nchi yetu hii ya Tanzania, tangia mwaka mababu na historians wanatuambia kwamba tangia mwaka 1974 ambapo nchi yetu iliingia katika mapigano kule Kagera na Idi Amin Dada kapteni yule mwaka 1974, hakuna machafuko ambayo yalikuwa ni makubwa kama ambayo yalitokea Oktoba 29. Na kiuhalisia hatuwezi tukaita jina la maandamano. Kwa nini? Kwa sababu siku ile ilikuwa ni siku rasmi ya kwamba nchi ya Tanzania inafahamika kikatiba na inafahamika kimataifa ya kwamba siku ya Oktoba 29 ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu wa kuwapata madiwani, wabunge na rais. Lakini sasa ikatokea baadhi ya wachache wakawa wameandamana siku ya tukio. Kwa ile si sahihi, kwa sababu ni siku ambayo ni specially kwa sababu ya jambo fulani. Sasa unapofanya kinyume, maana yake umevunja miiko ya siku ile. Tuko vizuri hapo? Kwa hiyo hatuwezi tukaita ni maandamano na hatuwezi tukasema ni political instability, hatuwezi tukasema kwamba ni machafuko ya kisiasa, isipokuwa ni kundi la watu ama vikundi vya watu vilitoka, mwisho wa siku vikapelekea vikundi hivi ama kikundi hiki kuuliwa watu ambao hawana hatia, watu ambao hawana hatia walipoteza maisha yao. Sasa basi, ushauri wetu kwa serikali kama vijana ni kwamba idha tazahama almafasid, pindi mafasid, zile mambo mabaya, idadi ya mambo Ama idadi ya maafa ikiwa kubwa, basi yuqaddamu al-adna min al-mafasid, hutangulizwa yale maafa ambayo ni madogo. Sasa serikali yetu, ni jukumu lenu na ni jukumu la viongozi kuangalia ni njia gani ambayo mtaifanya kwa usahihi na isije ikaleta maafa Disemba 9. Kwa sababu tukiangalia Oktoba 29 watu walipewa maonyo, lakini watu mbalimbali, wengine ni Watanzania ambao wako nje, walifanya presi mbalimbali, walifanya hamasa mbalimbali, na baadhi ya wachache ambao walikuwa ndani pia walifanya hamasa mbalimbali, na ikatokea watu kuandamana na watu kuleta machafuko ya aina hile, lakini ni jambo ambalo lilishakemewa. Sasa hata hii Disemba 9 viongozi wasipolifanyia hili jambo uzimaji wa haraka na kuangalia wapi parekebishwe ili watu wasije wakafanya kama vile, basi litafanyika na mwisho wa siku huenda likawa kubwa ama baya zaidi ya lile. Na ndio tukasema kwamba asilmu sayyi'u, amani goigoi, aswa'u min alharbi, ni mbaya zaidi kuliko ya vita. Walharbu hiya silmu, na vita ndiyo sehemu ya kurudisha amani. Yaani vita ni katika sehemu ya kurudisha amani. Kwa hiyo amani dhaifu ni ipi? Ni hii ambayo watu wanasema wataandamana, lakini serikali na baadhi ya vyombo na baadhi ya watu, viongozi wa dini wakiwa wanakemea jambo hili na watu bado wanahamasishana. Sasa hii inapelekea amani dhaifu ya wale ambao wanahamasishana kwamba wataandamana, mtu kukamatwa, mtu kufanyiwa maafa ya kimya kimya. Sasa ni jukumu la viongozi kuangalia ni njia ipi ambayo itasababisha hii Disemba 9 watu wasije wakafanya kama yale, au hata wakifanya basi iwe ni katika njia ambayo ni misingi ya maandamano ambayo hayataleta vurugu, hayatoleta athari ya watu kuuliwa, hayatoleta athari ya watu kuumizwa, watu kuharibu mali za serikali, watu kuharibu mali za binafsi na maafa mengine mengine, watu kupata ukilema na mengineyo. Hebu tuvute picha ile Oktoba 29, watu wangeenda kuchoma ile Magufuli Terminal, wangeenda kuchoma ile stendi ya pale Mbezi, ingekuwaje? Ingekuwa ni uharibifu wa pesa nyingi mno, ambao uharibifu tume uliofanyika kwenye mabasi yale ya mwendokasi, mabasi ya watu binafsi, vituo vya mafuta haya, na baadhi ya vituo watu wamechukua gesi za watu, ni uharibifu. Na huenda wanaofanya hivyo na sababu za msingi ambazo yaani wametumia njia ambayo si rasmi. Hivyo ni kusikiliza pande ya wananchi, hususani kwa vijana, kwamba ni kipi wanataka, yani kuwasikiliza kwa hali za amani. Lakini pia tutoe ujumbe ama tumuombe huyu waziri wetu wa vijana Joel Nanauka, yeye ni katika mabingwa sana ambao tunawaona katika media wakiwa wanatoa masomo mbalimbali ambayo masomo ni potential sana, ni muhimu sana, kwamba pia yeye akiwa kama waziri wa vijana basi aangalie ni njia ipi ambayo atawafikia vijana na kuangalia matakwa ya vijana ili kuzima hili vuguvugu ambalo huenda likaamka 9 Disemba. Tusipuuzie, kwa sababu mambo ya kupuuza ni mambo ambayo mwisho wa siku watu wanakumbuka shuka kumekucha. Kwa hiyo hili ni katika jambo ambalo tulipenda katika vipindi vyetu vya kipindi chetu cha kuzungumzia jamii, social period ya social tutorial katika akaunti yetu hii tuligusie hili ili liwe ni manufaa kwetu sisi pia, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani na pia inakuwa ina maendeleo makubwa tu. Sasa baadhi ya nchi pia haziridhiki maendeleo ya Tanzania, mali ghafi ziliyopo Tanzania haziridhiki, lakini kutakapokuwa na machafuko ni upenyo wa mpaka watu ambao hawaridhiki na maendeleo yetu ya ndani kupenyeza basi zile takataka zao na kufanya uharibifu mkubwa zaidi. Tumeona tayari kwenye taarifa humo media tofauti, machapisho tofauti kwamba yupo mwanajeshi Alikamatwa kama sijakosea ni mpakani Sirari huko, kwamba yuko na mabomu ya kurusha. Sasa huyo amekamatwa na huyo amebainika na akafikishwa sehemu husika. Je, wale ambao hawajabainika, wale ambao wamepita basi na ya kukamatwa, inakuwa maafa yatakuwa makubwa. Hivyo ni kuangalia ni jinsi gani ya kuzima hili vuguvugu ili kuepusha ya kwamba asilmu asayyi'u aswa'u min alharbi walharbu hiya silmu.